Mohamed Jabir, nafanya kazi katika idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Ni mkuu wa divisheni ya maendeleo ya watoto, lakini pia ni mkuu ni mratibu wa kizazi chenye usawa ambao kwa Kiingereza tunaita Generation Equality Forum. Kwenye swali la kusema kwamba kuna umuhimu gani wa kuondoa hii mitazamo hasi ya ushiriki wa wanawake katika uchaguzi na faida zake kwa ujumla, au faida hasa kwa pengine kwa ujumla, au kuna umuhimu gani? Upo umuhimu mkubwa kabisa wa kuondoa hii mitazamo hasi. Umuhimu wa kwanza ni kutaka kuleta uwiano kati ya wanawake na wanaume, na sio kulibeba lile jahazi ikaonekana kwamba wanaume ni wengi zaidi kuliko ni wanawake. Lakini pia itakuwa ni kuzingatia na kutekeleza kwa pengine katiba yetu ya Zanzibar ya mwaka 1984 ambayo inatoa haki na haki sawa kwa wote, lakini pia inaleta ujumuishaji kwa wote kwa ujumla na kwa kuzingatia haki zilizopo ndani ya hiyo katiba yenu. Lakini pia tutakuwa tumetekeleza pia matakwa ya kisheria ambayo pia nayo yamejaribu kuelekeza na kuzungumzia wazi kwamba nafasi na umuhimu wa uwepo wa ushiriki sawa na ikijumuisha na wanawake kwa ujumla. Lakini kuna umuhimu pia wa kutaka kuzingatia kwa pengine mahitaji na matakwa ya wanawake wenyewe. Wakati mwingine tunaweza kusema kwamba matakwa mengi yanayogusa wanawake yangepaswa kuzungumzwa na wanawake wenyewe, na inakuwa ni rahisi katika kuyafikisha katika mamlaka na vyombo husika, badala ya kuzungumzwa na wanaume wenyewe peke yao au kuzungumzwa na wanaume. Yaani hapo kutakuwa kuna umuhimu mkubwa na ile taarifa, au kama kuna kitu tututumia lugha message inafika kwa wakati zaidi badala ya kufikishwa na mtu mwingine. Lakini pia kuna harakisha harakati za kimaendeleo, lakini pia kuondoa mitazamo ambayo ni dhaifu, mitazamo ambayo wakati mwingine haijengi, badala yake imekuwa inabomoa, lakini pia mitazamo ambayo hainufaishi walengwa husika. Na mitazamo hii mara nyingi sana inawezekana ikawa ndio ina athari zaidi katika shughuli za kimaendeleo, lakini pia ina athari katika mitazamo ya kijamii, kiuchumi na hata kisiasa kwa ujumla.